Guys, hey. Hi guys, mambo vipi? Mko salama? Mimi niko salama guys, lakini siko salama kihivo. Kichwa changu kinawaka moto. Wapenzi, wapenzi, marafiki zangu, nyinyi mnaokaa hapo mkitukana matusi, oh, sijui usiharibie nchi za watu, sijui usifanye. Sasa leo nina bad news ambayo nimewatolea video ya uchawi mkanichamba. Mkakaa tu chini hapo wenyewe mkanichamba mpaka nikatakata. Nimekubaliana, lakini tukubaliane, hawa watu ni wachawi, hawa watu ni wanawanga. Mama, hujawahi kutana na kama unafanya kazi ya watoto wasiozungumza vizuri, Viwete wanaodondosha matemate, my love, my dear, muombe Mungu sana. Endelea kumuomba Mungu, gongelea kwenye maombi, gongelea kwenye dua. Nimewaletea bad news ya mpambanaji mwenzetu. From where? Kutoka TZ, yuko ndani ya Omani. Omani kuna waka moto, Omani kuna chemka hivi. Unajua kuchemka? Hey, nyinyi jifanyeni hapo mna comment mnavyoviona wenyewe. Hamjakutana. Mtanitafuta wenyewe, hamjakutana. Ombeni maombi makubwa makubwa, wekeni dua kubwa kubwa. Yaani humu ndani tunaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaishi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Leo nimekuja kama vile kichwa kinawakawaka moto, kama nina mawenge. Sielewi elewi. Yaani mnakaa hapo mkinitusi, mnanitusi, mnanitusi, mnanitusi mpaka kiu yenu inakata. Anyway, sijakataa. Nishawaambia mimi nasoma comment na ninawapenda kuliko mnavyodhania. Nawapenda. Msionipenda nawapenda, mnaonipenda nawapenda sana. Wapenzi, huku ni kwa moto. Ukija ukiwa mzima, shukuru Mwenyezi Mungu ukifika kwenye hiyo nyumba. Maana tunakujaga huku ni kurusha tu jiwe gizani. Ukifika unakuwa wewe na Mungu wako. Hatuna familia, hatuna watoto zetu, hatuna waume zetu, hatuna dada zetu, familia zetu hatuna. Ni Mungu. Wapenzi, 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 kuna bad news, nisiseme good news. Tuna habari mbovu tena mbaya. Mpo? Yaani kuna waka moto kila siku kukicha, mambo ni hivi moto. Kila siku ni moto. Niwaambie kitu, tupendane na tuombeane. Tutaniane kwenye utani, tucheke kwenye masiala, lakini kukifika kwenye sehemu ya kuombeana, tugonge maombi, tugonge dua za kweli kweli. Kuna waka hivi moto. Mpo? Nimesema kama unafanya kazi nyumba ambayo wanaishi watoto wanaodondosha mate kila wakati, si mnawajua wale? Jiweke kwenye dua sana. Jiweke kwenye dua, Mwenyezi Mungu akupiganie. Tunakuja huku tunarusha tu jiwe gizani. Ukisikia kuna kelele ujue limempata. My friends, kuna rafiki yetu yuko ndani ya Omani, kimempata cha kumpata. Kakutana na gwiji ya mchawi ya Mwarabu. Yaani ni mchawi ambaye anawanga. Anawanga bila nguo. Halafu anataka mweke kwenye kilinge. Mnasema uchawi sijui umefanyaje? Nyie ndio wanga wakubwa. Mnaojifanya uchawi hakuna hapa duniani. Nyie ndio wanga wakubwa. Wachawi mlioshindikana, mnajitanya, oh, sijui uchawi hakuna, si uchawi. Nyie ndio wanga mnaotusumbua hapa duniani, tunashindwa kufanikiwa. Nani kakwambia uchawi hakuna? Hata kwenye vitabu vya dini vimeandikwa uchawi upo. Inatakiwa tu usiuamini wala kusema kuuogopa, lakini uchawi upo. Msijifanye hapo kwa comment, oh, unaharibia nchi za watu, sijui kimepanda kimeshuka. Nyie ndio wanga wakubwa. Nimewaletea hii habari musikilize vizuri. Mwenzetu amemkuta Kadama mwenzetu, Shagala mwenzetu amemkuta mchana kweupe. Mchana afanye kazi kuanzia asubuhi, jioni kama kawaida, kwenye ungo kwenda kufanya kilinge, kuwangia watu. Wewe ulishawahi kufanya hiyo kazi? Niulizeni analipwa shilingi ngapi? Mpo tu hapa pipiaka piaka piaka piaka.
Mnajua analipwa shilingi ngapi? Hey, riali 50. Riali 50. Mpo? Tegeni na mtege vizuri haya mashikio yenu. Kila siku naambia mtege, mkitega vizuri. Mimi sina shida mkinitukana. Tukaneni. Lakini siku yakiwakuta mtakuwa mnaimisi hii sauti, mnasema Aisha yuko wapi? Da Aisha yuko wapi? Aongelee hapa kwenye sikio langu. I'm sorry guys. Nacheka kwa sababu ya hizo komenti zenu. Lakini namuonea huruma huyu mwenzetu. Naendelea kumweka kwenye dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Yaani mnakuja kunitusi mimi dada yenu, nawaletea habari zilizokuwa ujiweke vizuri kwenye maombi, ujiweke vizuri kwenye dua. Mnanitusi. Ninyi watoto mmekosaje hiyo adabu ya kuja kumtusi dada yenu mkubwa? Eh? Sasa tuwe serious. Niwapeleke kwenye serious. Mambo imechemka. Mambo ni moto. Mambo ni moto. Ulishaona shorba ikichemka? Shorba ulishaiona ikichemka ya Mwarabu inafanya kapa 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 kapa. Mungu nisamehe jamani. We unaweza kweli? We kuweza? Yaani wewe asubuhi ukiamka wewe ni mfanyakazi, usiku mama unageuka. We, ai, hapana. Hawa nao Waarabu hapana, wamezidi. Yaani wewe mtu asubuhi akufanyie kazi mpaka mchana, afu jioni tena aende mkawange pamoja. He? Kwa nini kama unataka kuwanga au wewe kama ni mwanga, Mwarabu ni mwanga, kwa nini kazi zako usifanye mwenyewe kwa wanga wako huo? Kachukue, kama wewe kweli wanga wako unafanya kazi, kachukue kule kwa Tanzania, kachukue Ethiopia, kachukue Kenya, nenda Afrika nzima, nenda huko kwa Wafilipino, nenda ukachukue mfanyakazi umlete ndani umfanyishe hizo kazi, kwa sababu wewe ni mchawi. Kwa nini usubirie mtoto wa watu katoka kule anajua anakuja kufanya kazi, kumbe anataka kumpigisha kilinge? My friend, uchawi nje nje, uchawi barabara. We, mambo inachemka. Twende kasi tu tukaangalie, msikilize wenyewe. Msikilize wenyewe mnaojifanya oh, sijui kimepanda kimeshuka, uchawi si umefanyaje fanyaje. Nataka niwapeleke vizuri, msikilize huyu mdada kilichomkuta. Maombi yenu na dua zenu. Huku sio rahisi, huku mama sio rahisi. Ndio maana tufanyeni yetu kidogo kiasi, turudi manyumbani kwetu. Hii ya kuhama nyumba ile, kesho unaenda nyumba ile, kesho kutwa nyumba ile, my dear. Ndio maana ukuta watu viuno havifanyi kazi, miguu inavimba, mwili mzima unavimba, maini yanafeli. Yaani wewe kila magonjwa ukija unapata magonjwa mbalimbali. Vilinge. Usiku ukilala bila kuswali mama kinakupata. Mwenzi anakuja na kuambia kinyume nyume kudadeki. Tunaonaga kwenye movie tu, siku hiyo utaiona live. Twende kasi, tumsikilize Kadama mwenzetu.
Humu ndani wazima, mimi naitwa Daziza, ofisini kwangu Alhuzi, lakini nimepata matatizo na kutokuelewana na madamu wangu. Ofisini wakaniambia jitahidi mwezi mmoja uishe, natimiza miezi 6 kamili. Leo nimeamka nimefanya kazi zangu kama kawaida, lakini mambo kuamka asubuhi leo, huyu mama hataki kabisa nifanye usafi chumbani kwake mpaka akanifukuza. Sasa watoto wake wote wanajua matatizo yake. Mtoto wake mkubwa ndo kaniambiaje, njoo ukae hapa kwangu siku 3 ujifiche, ujifiche hapa kwangu siku 3 ili ushike adabu kwanza, afu nitakwambia uende. Na huyu mwanae na watoto wake, ana watoto wake wakubwa kubwa tu na mke wake yupo. Ana upendo kama niambia njoo ujifiche hapo kwangu kwanza.
Na yeye asijue. Kwa hapa nimetoroka baada aliponifukuza nisifanye usafi chumbani kwake. Nimetoroka, nipo hapa kwa mwanawe. Wanagrupu, wapambanaji wenzangu, tuombeane dua. Maisha ya huku yani unashukuru hata watoto wake ni waelewa. Wafanya kazi karibia 20, huyu mama akae nao ni mkorofi, huyu mama mburushi, ni mkorofi, sio mshasi, huyu ni mburushi, ni mkorofi. Anataka kunifanyisha mimi kazi zake za uganga. Mimi kazi za uganga siziwezi, nikishika ile midude midude yake kichwa kinanipasua hatari. Kwa jana baada ya utata huo ikabidi niwaambie ofisini, naomba mnisaidie, mwambieni mimi sitaki kazi ya uganga. Na alisema pakulala anapo, kumbe pakulala hana. Huko kilingeni kwake ndo nalala huko, naona mazila chungu mzima. Kuna siku moja sijalala mpaka saa 8 usiku, nikaamua kutawaza kufanya kuswali. Nimeswali mpaka saa 9 na dakika 40. Nikaona siwezi, natakiwa niamke saa 11 nisali nifanye kazi, ngoja nisinzie. Nilikuwa navutwa, ni godoro langu kama vile mtu anafanya bembea. Namuona kabisa mtu anakuja anakunja godoro huku, anakunja godoro huku, sielewi na sielewi tena. Nikakurupuka, sikupata usingizi tena. Kwa mle ndani kumbe ninakolala kuna mivitu, kuna mijitu yake mle mle. Kwa hiyo nikaomba ofisi wanisaidie, wakamwambia usimfanyishe kazi za uganga huyo, yeye huyo anataka tu kazi za ndani. Kaamka leo kakasirika, kumbe alikuja kunichukua mimi kule ofisini ili anifanyishe kazi za uganga. Kakasirika hatari. Kwa hapa nikisema hapo niko ndani kwa mwanawe, mwanawe kaniunganisha wifi, wao ni mwablock kuanzia mama wala baba ni mwablock. Niko hapo kwa mwanawe, ndio alionikuta mwenzenu.
Mmeyasikia hayo? Mnaojifanya nyie uchawi hakuna, mnayasikia? Tushukuru Mungu, mtu ukifika sehemu at least unaishi yale maisha kidogo ya ubinadamu. Mpo, kuna watu wanakipitia huku majumbani, kuna watu wanakipitia huku kwenye hizi nchi. Leo hii unakaa hapo, oh, sijui kimepanda kimeshuka. Acha kutetea ujinga. Kama umekaa kwenye nyumba iko salama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Usitake Mwenyezi Mungu siku akugeukie. Ukiishi sehemu nzuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Acha kujifanya hivi vitu havipo. Watu wanapitia, watu wanakufa majumbani na hatujui. Kila siku ya Mwenyezi Mungu watu wanakufa na hatujui. Kwani mnafikiri lazima mtangaziwe? Mtu kashakufa na anasafirishwa, mtu kashakufa na anazikwa. Wangapi wanazikwa mnawaona? Huku watu wanazikwa, hatukatai kufa kupo. Mnaelewa? Lakini ule utu ubinadamu utendeke. Yaani ile haki ya binadamu iwepo. Kufa hatukatai, tutakufa, kila mtu atakufa. Mimi nitakufa au utakufa. Unanielewa? Lakini vitu kama hivi. Halafu usijidanganye kwamba hawa watu eti wamsaliti mama yao, eti waelekee kwa sababu wana roho nzuri, eti wamsaliti mama yao, wewe njoo kae huku sini na nini. Wanazugazuga mama. Na washamwambia arudi kwenye ile nyumba. Maagent wana kazi ya kumwambia, agent wake kashakuwa hamjali, kisha mblock. Ofisini wanamwambia kuwa kwamba eti aende afanye, kafanya miezi 5. Kwa hiyo riali anaolipwa riali 50. Miezi 5. Ameambiwa bado mwezi mmoja ndio ataachana na huyo mama kabisa. Yaani ile mkataba utakuwa umefanyaje? Sijui ndio sheria za Omani. Yaani huyu dada tulichomshauri sisi ni bora tu asirudi kwa huyo mama. Kwa sababu wewe mtu ushatoka, ushawa block kila kitu, urudi kwenye ile nyumba unafikiri kitatokea nini? Achana na hicho kilinge. Kashawa block kila mtu. Sasa hivi watoto wake wanamshawishi. Unaona sasa wao watu ndio ujue kuwa kwamba lao ni kitu kimoja. Wewe mtu kakusaidia umeenda kwake, ni mtoto wake. Eh? Ingekuwa ni mtu ambaye anamjali angemfanyia tu mbinu ya kuondoka akamsafiri akampeleka wapi ofisini, hata kama ofisi hawataki, angempeleka hapo ndo kumsaidia mtu. Leo hii wanamwambia kwamba wewe sasa hivi kaa kidogo masaa 3, amewablock wote, baba na mama kisha wablock mabosi zake. Maana yake baadaye tena anarudi kwenye ile nyumba. Si uongo huo? Hawa watu lao moja. Hawa watu siku zote wanakuaga lao moja, familia ni kitu hiki. Wewe mfanyakazi ndani ukifanya kosa, tujaribu kufanya kosa.
Familia nzima wanakununia, hata waliokuwa wanacheka nawe wanakununia. Ulikuwa unapewa reali reali, mama zinakata. Mkatae hawa watu lao hii. Yaani mfanyakazi tu ukifanya jambo, wanaenda wanaambizana, wanashikana hivi. Mama, chochote utakachosema unaonekana wewe sio. Chochote utaonekana wewe sio. Hawa watu ndo wako hivyo. Leo hii uniambie eti huyo mtoto wake kaniambia nije nikae huku, baadaye nirudi. Huyu anarudia kitu chingine. Tumemwambia asiende, atoke hapo achukue taxi aende huko kwa ofisini. Mwezi anaenda kumalizia kule kule ofisini. Kwa sababu ofisini nao ndo wale wale. Hawana msaada wote. Sasa ni bora adaiwe pesa, akafanye nyumba nyingine, anunuliwe au auliwe. Kwa sababu huwezi jua yule mama anajipanga vipi sasa hivi. Kama kaka kaanza kumshawishi wafanye nini, anamlazimisha afanye kilinge, afanye uchawi. Wewe kuweza. Tumemwambia asirudi huko, achukue taxi aende zake ofisini, kwa sababu ana vijipesa vyake, apande taxi aende kule. Ndo usalama wake. Guys, muombe asiwakute. Humu majumbani kuna mashida. Usione mtu umetoka zako kwenu mzima unakuja kwenye nyumba za hawa watu, mara miguu inauma, mara kiuno, mara hiki, yani uelewi elewi watu. Yani hili tatizo limekuwa ni tatizo ni kubwa toka miaka na miaka. Mtu anakwambia mimi nimekuja mzima, lakini sasa hivi mwili wangu unawaka moto, siwezi kulala. Ujue kuna kitu, simama na dua, simama na maombi, gonga gongelea maombi na dua. My friend, ukija huku kuwa karibu na Mungu, hata kama hutaki force by force, mwambie Mungu sikuachi. Amkaga hata usiku za saa 8 swali, kama ni kusali sali. Dua za saa 8, saa 9, saa 10, Mwenyezi Mungu anajibu. Kwa sababu anapita watu wamelala fofofo. Akikukuta wewe umekaa, anadili na wewe. Jitahidi hata siku, hata kwa wiki mara moja, amka usiku, mshtakie Mwenyezi Mungu. Ongea na Mwenyezi Mungu. Usiswali tu au usiombe tu, wewe mwambie Mwenyezi Mungu, mimi kuna 1 2 3 nafanyaje? Mungu, mimi kuna hiki na hiki babangu nafanyaje? Usikae hapo tu, oh sijui nini Mwenyezi Mungu atanisaidia, atakusaidia na wakati hauamki usiku ukaswali au ukasali. My dear, nyie komenteni mnavyojua, mimi nasoma comment kama kawaida, lakini lazima niwaletee ukweli. Mimi nasimama na ukweli. Mfanyakazi akifanya kosa, mimi naleta hapa ukweli. Sipendelei. Bosi akifanya kitu, mimi naleta hapa. Sipendelei. Ukweli, nasimama na ukweli. So guys, nimewaletea mujifunze majumbani, tunapitia mambo mengi. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tuombeane, tupendane. Nawapenda sana, nawatakia usiku mwema. Mimi sasa hivi nataka kulala. Kuna wengine wanalala saa 8, Mwenyezi Mungu awasaidie. Kuna wengine hawalali, Mwenyezi Mungu awajalie. Kuna wengine wanateswa saa hizi, Allah wasimamie. My friend, huku sio kurahisi. Hakikisha una subscribe, una comment, una like this video, una share video kila mtu aipate, ili mupate kujifunza. Tusimame na Mwenyezi Mungu. Bye bye.